wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao ameusifia kwa kutuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi umma wa Qur'ani, mumekuwa bora ya nyumati, bora ya umma uliotolewa kwa watu, mumekuwa bora ya umma, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Maanake sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambiwa kwetu kwamba ni umma bora, lakini sifa yetu ya kwanza kabisa baada ya kuwa ni waumini, tumemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi sifa yetu tuliyopambanuka kwayo ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hii ni kazi ya kila mmoja wetu. Kila mmoja katika Waislamu atakiwa aamrishe na akataze kwa kiasi cha uwezo wake, kwa kiasi cha ujuzi wake na kwa mazingira aliyokuwa nayo. Pamoja na kwamba kazi ya kutoa wadhi sio ya kila mmoja, sababu huwezi kutoa wadhi kama huna ujuzi huo wa kuweza kutoa wadhi. Lakini si lazima kuamrisha mema na kukataza mabaya iwe ni katika wadhi. Lile ambalo unajua kwamba hili ni baya, Mwenyezi Mungu amelikataza, ukamwona Muislamu mwenzako analifanya, ukampa nasaha asilifanye jambo hilo, ni katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kule kumwambia awache, umemwamrisha jema, lakini pia umemkataza baya asilifanye. Hii ni kazi yetu sisi umma wa Muhammad. Lakini kuamrisha mema na kukataza mabaya, pamoja na kwamba ni jambo la wajibu kwa kila mmoja wetu, kuna sharti zake. Si kukataza tu. Umemkuta mtu anafanya jambo baya hadharani, kaanza pale pale kumkemea, wewe bwana, vipi bwana wewe? Ah, jambo la kishenzi hilo bwana, mtoto wa Kiislamu bwana wewe, namna gani bwana? Au unamuona mtu atele tembo pale pale na tembo lake, unaanza kugombana naye na kumtupia maneno, astaghfirullah, yaani mtoto wa Kiislamu umelewa, laanatullah. Wengine wanaopenda sana kutumia hili tamko ambalo si zuri, hutaki kumlaani Muislamu mwenzako, sababu laana maana yake ni mtu awe mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa akiwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, kama yuko katika kosa, maanake adumu na kosa hilo, asiliwache. Hata mtu ambaye ni kafir huwezi kumlaani. Kutamka neno la laana kumtupia yeye si jambo zuri, kwa sababu atakiwa umtamanie yule atoke kule aliko aingie kwenye Uislamu, umtamanie mema. Sasa ukimlaani, basi wewe maana yake ni kwamba hutaki atoke kule, labda alikwisha kufa katika Uislamu. Ndio utasikia watu wanasema Abu Jahali lain, ila kiumbe mmoja tu ambaye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha thibitisha kwamba yeye ana laana, wa inna alaika laanati ila yaumiddin. Ibilisi akaambiwa yeye kwamba laana ya Mwenyezi Mungu ijuu yake mpaka siku ya malipo. Kwa hiyo huyu ndio kiumbe hai ambaye unaweza ukamlaani, lakini wengine wote huwezi kuwalaani. Sasa unamkuta mtu yuko katika maasi, unamtupia laana, laanatullahi, wewe maluuni, wewe unafanya makosa gani haya? Hapana, hiyo si katika njia nzuri za kukataza na kuamrisha. Kama amelewa tembo, mwache kwanza limtoke, tafutie siku ambayo ina utulivu vizuri, kaa naye, muombe radhi kwanza kabla hujamwambia kwamba haya nitakayosema, kama nitakuudhi nisamehe bwana.
Lakini bwana, nilichokuitia bwana ni hii tabia yako ya kunywa pombe sio nzuri. Wewe bwana unakunywa bwana, na madhara ya pombe kidini ni 1 2 3. Mwenyezi Mungu amekataza, adhabu za Mwenyezi Mungu, lakini hata kiafya. Umueleze maneno mazuri mpaka akuelewe. Kama asipokuelewa, lakini ushafikisha ujumbe, ushakataza. Mtu haswali, basi tafuta namna ya kumwamrisha swali, kama sio kwenye wadhi kama hivi. Ikiwa ni kwenye wadhi, basi kwa ujumla, jamani, wengi hatuswali, tuswalini kama hivi ninavyosema. Wengi wetu jamaa hatuswali, tuswalini. Wale wasioswali waache tabia ya kutoswali. Vijana na wazee wasioswali waache tabia ya kutoswali. La, kama ni mtu umeona kwamba huyu haswali, basi mfuate kwa taratibu mzuri, sema naye mpaka akuelewe, aanze kuswali. Kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini alafu vile vile kauli za kutumia, kila mtu ana kauli zake. Tumesema kwamba mlevi usimwambie kwa kumkaripia, lakini pengine ni mtu ambaye unamudu, ni mwanao umemkuta amelewa, au huyo anafaa hata kumtia bakora aache kulewa. Tandika kwelikweli, wewe unakunywa pombe unanitia aibu, chapa. Sasa si mwanao bwana, eh? Lakini pia saa nyingine mwanao mwingine pia huwezi kumchapa, sharti useme naye vizuri, sivyo utazidi kumpoteza. Kwa ala kule hali, kuamrisha mema na kukataza mabaya kuna njia zake na kuna mazingira yake, na kila mtu ana hali yake, kama ambavyo kila mtu ana hali yake ya kuweza kusema naye lolote. Watu wote hawaambiwi maneno kwa hali moja. Kuna mwingine unaweza ukamwambia tu kwa muhtasari amekuelewa. Kuna mwingine mpaka umwambie maneno mengi sana, umshereheshe sana. Mwingine mpaka umwanzie mbali kidogo. Mwingine mpaka ukitaka kusema naye umpe kijizawadi kidogo ndio uweze kusema naye akuelewe. Mwingine atakiwa useme naye kidogo kidogo, mwezi mzima amkataza jambo moja tu, lakini uenda hatua kwa hatua. Alhasil, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi yetu, lakini kila mtu ana ukatazaji wake na kila mmoja ana ukatazwaji wake na mazingira ya kukataza. Usimtie aibu mtu anayefanya makosa. Man ayyara akahu bidhambin lam yamut hatta yaamalahu, anayemtahariza mwenzake kwa dhambi akamtia aibu kwa dhambi aliyoifanya, kwa kosa alilolifanya, hafi mpaka na yeye alifanye kosa lile. Kwa hiyo takiwa hili tulitahadhari sana. Saa nyingine tunatia na ila tunatia na aibu kwa hivi vipaza sauti. Ikishakuwa tayari mtu una jukwaa kama hili la kusema, basi utamsema mtu, utamchambua kweli kweli. Ima usimtaje kwa jina, lakini sifa zote unazozitaja watu wote wajue kwamba huyo ni fulani, huyo ndo anayesemwa saa hizi hapa. Sasa watu wote wakishajua kama asemwa fulani, tayari wewe ushaharibu, umemtia aibu yule mtu mbele ya watu, na pengine umtie kisoi, badala ya kuacha lile kosa aendelee nalo au ajenge uhasama wa wewe na yeye. Sasa kosa lilolifanya mbali wazalisha dhambi nyingine sasa ya mfundo wa wewe na Muislamu mwenzio. Na hata kama wewe hutomwekea mfundo, lakini yeye atakuwekea mfundo. Na kibaya zaidi sasa ni kutajana kwa majina, na shekhe fulani huyu kafanya 1 2 3. Hii siyo sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yameenea sana sasa hivi, watu wanakemea maovu katika majukwaa ya nyadhi, lakini kwa kutaja watu majina, huyu kafanya 1 2 3, huyu ahadhariwe sana, kasema haya na yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utaratibu wake wa kukataza maovu, pamoja na kwamba alikuwa afundisha, ilikuwa amkataze mtu jambo hadharani watu wajue kwamba ni baya, lakini pia alikuwa kuna mazingira ya kukatazia. Hakuwakataza wote kwa sura moja. Na katika jukwaa, katika mimbari, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja mtu, Ikitokea kuna jambo limetokea atakalikemee watu wote wasikie, husema mabalu aqwamin yafaluna kadha wa kadha wa kadha, nini hali ya jambo la watu wanaofanya moja mbili tatu. Tayari amekwisha kemea jambo hapo, na yule aliyelifanya mwenyewe atajua kwamba oh, kumbe nililofanya si zuri, na aliyemshuhudia akifanya tayari pale amekwisha awidhika kwamba mwenzangu hakufanya vizuri, kwa mimi sitaki kuja kufanya jambo kama lile. Na ambaye hamjui huyo aliyefanya, basi kishastirika. Hii ndio hali ya Waislamu, watakiwa wastiriane. Na katika madhambi ya ulimi ni kumjeruhi mwenzako na kumtia chuki, pamoja na kwamba ipo kutoa ushahidi juu ya ubaya wa mtu, hilo jambo lipo. Mathalan, kuna somo la hadithi leo hii tunaambiwa kwamba Qur'ani ndio dalili ya kwanza, sio? Ya pili ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hizi hadithi zatakiwa usahihi, na katika usahihi ni wale ruwati kuwa mathika. Ikitokea mtu sithika, hufanywa jarhi, kama kwamba bwana, hadithi hii ina fulani, huyu hakuwa katika mathika, labda alikuwa muongo, alikuwa sayyiul hifdhi, alikuwa ni fasiki. Hilo ni nje ya haya tuyasemayo, isije ikawa kwamba tukachukua dalili kwamba kuna elimu ya jarhi na taadili, alafu sasa maana yake eti ndio tutiane ila, tutajane maovu tuyafanyayo, tusisitiriane pale tunapokuwa na aibu. Haina maana hiyo. Ni mahali pamoja tu kwenye ushahidi ndipo ambapo mtu anaweza akataja mabaya ya mwingine ili mtu yule ushahidi wake usikubalike. Upokeaji wa hadithi ni sawasawa na ushahidi, pamoja na kwamba kuna kitu kinaitwa adlu riwaya na kuna kitu kinaitwa adlu shahada, mtu mwadilifu katika mapokezi na mtu mwadilifu katika ushahidi. Lakini ukiangalia tofauti yao ni ndogo. Tofauti ya adlu riwaya na adlu shahada ni kwamba adlu riwaya anaweza akawa mwanamke, anaweza akawa mtumwa, lakini adlu shahada hawezi kuwa mtumwa na hawezi akawa mwanamke katika baadhi ya ushahidi. Hiyo ndio tofauti yao. Kwa sasa katika upande, katika mawanja ya ushahidi ndio mahali ambapo mtu aweza tajwa mabaya yake ili yapatikane maslahi mazima, usije ukapokewa ushahidi wake kumbe hastahili. Labda mahali pengine ambapo mtu aweza tajwa mabaya yake ni katika kutakwa ushauri. Mtu kaenda posa mahali, baba ambaye mwanawe kaposwa akaja kwako akakuuliza kwamba bwana, wewe ni mtu wa Kiruku, pale Kiruku pana bwana mmoja aitwa fulani kaja kwangu kuposa, hebu bwana huyu amfahamu vipi? Basi hapo almustasharu mu'taman, mwenye kutakwa ushauri ni mwenye kuaminiwa. Fa idha stushira ahadukum falyushir bima huwa salihun li nafsi, akitakwa ushauri mmoja wenu na ashauri lile ambalo yeye ndiye angelifanya yeye hilo. Kwa pale yafaa kusema kwamba ile bwana ni khamsu salawati, lakini bwana huyu ana ila moja. Mke wa kwanza kaachana naye kwa sababu alikuwa agunwa kwamba ana msichana pale mtaani. Yafaa kusema hivyo. Bwana huyu hana tabia mbaya, hapendi yani ni mtu ambaye anafanya ibada, anajikinga sana na mambo ya haramu, lakini jamani bakhili kweli kweli. Mke wake bwana alikuwa alalamika njaa na watoto, takiwa uyaseme haya. Huyo bwana hana tatizo, lakini bwana anapiga wake kweli kweli, natakiwa uyaseme hayo, yaeleweke. Hizo ndio sehemu ambazo unaweza ukataja ubaya wa mtu, lakini sio kila afanye ovu tu huko watembea mitaani waangalia maovu ya watu, ili upate ya kusema utakapoingia mimbari. Sio sawa. Wewe ni muayyir. Man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala. Na alafu wasengenya, madamu yule umtajaye hayupo pale katika jalsa unayomtaja nayo, wewe wamsengenya, tayari ushaingia katika dhambi ya kusengenya. Na halafu wamdhalilisha, wamvunjia heshima. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri Muislamu Mwenyezi Mungu humstiri duniani na akhera. Sasa kama mtu mwenyewe ana maovu yake afanya vile ukayastiri, basi na wewe utastiriwa duniani na akhera. Na hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kuwatia watu midomoni. Jambo la kuwatia watu midomoni ni baya sana, kwa sababu unapomtia mtu mdomoni yeye huenda ni mtu mwema, humjui wewe tu. Sasa unaweza ukapatwa na matatizo makubwa makubwa bila kujua kwamba ni yule nimtiae mdomoni, ni wale watu ninawajeruhi kila siku, wajapatwa na fedheha na aibu kubwa kweli kweli ambayo hukuitarajia. Na si rahisi sasa kujua kwamba fedheha na aibu hii inayonipata ni lile jambo langu la kuwasema sema watu. Tumeambiwa tuamrishe mema na tukataze, lakini pia tumeambiwa ndimi zetu tuzichunga. Kufa alaika hadha, zuia huu ulimi wako huu, kuwasema sema watu, kuwatukana watu, kuvunja heshima za watu, kusema uongo. Ulimi ni kitu ambacho atakiwa kichungwe sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu aljanna, atakayenidhaminia mimi kilicho kati ya chaya zake mbili, manake ulimi, asiutumie ulimi wake kusema yale ambayo Mwenyezi Mungu haruhusu kusemwa, asitumie ulimi wake kuyasema ya haramu, akadhamini hivyo, akauzuia ulimi wake na maasi ya ulimi, wa ma baina rijlaihi, na tupu yake, asiendee matamanio yake ila kwa halali. Huyo Mtume asema dhamintu lahu aljanna, nimemdhaminia pepo. Maanake ni kwamba vitu hivi viwili hivi ndio vitu vinavyoangamiza watu. Wa hal yakubbu nnasa ala fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hakiwafilikizi watu katika moto juu ya nyuso zao ila yale yaliyochumwa na ndimi zao. Ulimi ni kitu kibaya sana cha kutahadhari, na balaa kubwa ya ulimi, ukishasema ushasema. Wewe utakwenda kumtia ila mtu, utamjeruhi mtu kwa ulimi wako, kesho akutana naye waona haya. Na kwa bahati mbaya saa nyingine waweza msema mtu na jambo ambalo hanalo, ukawa umemsingizia, unakuja kujua ukweli wa jambo kwamba vile ulivyosema sivyo, tayari ushamvunjia heshima mtu na kulirudisha huwezi tena, likitoka limetoka. Katika matukio tunayoambiwa yanayohusiana na Kisatul Miraji ni ng'ombe aliyetoka katika tundu ndogo, alafu anajaribu kurudi katika tundu ile ile, hawezi. Kuuliza Mtume swalla sallam, kuuliza haya, ile ni nini vile? Ambiwa yule ni mtu aliyesema jambo kubwa, alafu kisha lisema, sasa hawezi tena kulirudisha, hawezi tena kulifuta. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze. Kama huna kheri ya kusema, nyamaza. Rahimallahu mra'an qala khaira faghanima au sakata an su'in fasalima. Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu aliyesema kheri akapata faida, au aliyenyamazia baya akasalimika. Hapa usakata ansui, hapa wengi tunaifasiri vibaya.
Kwamba ukiona mtu afanya jambo baya unyamaze ili usisalimike. Sio hivyo baba, usiseme mabaya yale yatakayokuangamiza ili upate salama. Ndio maana ya ausakata an suin fasalima. Usizungumze uongo, usisengenye mtu, usimvunjie mtu heshima yake. Sio kila likujialo tu ndo usemalo. Hapo ndo utakuwa ausakata an suin. Kwa una la kheri la kusema, sema upate faida. Kuna maovu atakayasema, jizuie usalimike. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.